DW. Habari za Afrika.
Dakar. Kiongozi mkuu wa upinzani wa Senegal Ousmane Sonko anatarajiwa kuzungumza na wafuasi wake leo katika hotuba yake ya kwanza kwa umma baada ya kuachiwa huru kutoka gerezani. Sonko ameachiwa huru siku chache kabla ya uchaguzi wa rais utakaofanyika Machi 24 ambao amezuiwa kugombea. Mwanasiasa huyo aliachiwa jana jioni baada ya kukaa gerezani kwa miezi kadhaa. Kuachiwa kwake kumeibua hisia mchanganyiko za shangwe na mashaka juu ya mustakabali wa kisiasa kwenye taifa hilo la Afrika Magharibi. Wafuasi wake wanasubiri kuona ikiwa mamlaka zitabatilisha uamuzi wao na kumruhusu kugombea katika uchaguzi wa rais. Sonko anazingatiwa kuwa mpinzani mkuu wa chama tawala cha Rais Macky Sall. Mshirika wake wa karibu Bassirou Diomaye Faye, ambaye pia ameachiwa huru, ametajwa kuwania uraisi. Abuja. Nchi kadhaa barani Afrika zimekabiliwa na kukatika kwa mtandao wa intaneti kwa kiasi kikubwa kutokana na hitilafu kwenye nyaya za mawasiliano zilizo chini ya bahari. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa kampuni zinazotoa huduma ya mtandao pamoja na makundi ya waangalizi wa shughuli za mtandaoni. Kampuni ya MTN ya Afrika Kusini, mojawapo ya watoa huduma wakubwa wa mtandao barani Afrika, imesema inafanya jitihada kuweka njia mbadala za mtandao. Kampuni ya NetBlocks inayofuatilia matatizo ya mtandao duniani kote ilisema matatizo ya kukatika huduma za mtandao yanayosababishwa na uharibifu wa nyaya yametokea kwa wingi barani Afrika katika miaka ya hivi karibuni. Nchi za Afrika Magharibi zilizokumbwa na tatizo hilo ni Ivory Coast, Liberia, Benin, Ghana na Burkina Faso. Kampuni ya simu ya Afrika Kusini Vodacom pia imeripoti matatizo hayo huku nchi za Namibia na Lesotho pia zikiathirika. Harare. Mwanaume mmoja anayejiita Nabii Ishmael alishtakiwa jana katika mahakama moja nchini Zimbabwe. Mashtaka dhidi yake yanakuja baada ya polisi kufanya msako katika eneo ambalo anaendesha huduma zake za kidini na kuwapata watoto zaidi ya 250 ambao wamezuiwa kwenda shule na kutumikishwa kazi za ujira mdogo. Polisi pia waligundua makaburi 16 ambayo hayakusajiliwa yakiwemo ya vichanga saba kwenye shamba lililoko kilomita 34 kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa Harare. Ishmael Chokurungwera na wasaidizi wake saba walishtakiwa kwa kutumikisha watoto na kuwanyima fursa ya kupata elimu na huduma ya afya. Msemaji wa polisi Paul Nyathi amesema uchunguzi bado unaendelea na mamlaka zinaweza kumfungulia mashtaka zaidi. Viongozi hao wa kidini pia wanashutumiwa kwa kuvunja sheria zinazotaka vifo na mazishi kusajiliwa. Vyombo vya habari vya Zimbabwe vimeripoti kwamba kulikuwa na takriban watu 1,000 wanaoishi kwenye shamba lake kabla ya uvamizi. Na hatimaye ni Beijing. Rais wa China Xi Jinping amesema ataziunga mkono kampuni za China zinazowekeza katika sekta za kilimo na uzalishaji nchini Angola. Vyombo vya habari vya China vimeripoti hayo wakati Angola inayozalisha mafuta ikitafuta njia zaidi za kuinua uchumi wake. Rais Xi amemwambia rais wa Angola Joao Lourenco aliyoko ziarani mjini Beijing kwamba China iko tayari kufanya kazi na Angola katika kutekeleza miradi muhimu ya miundombinu. Ziara hiyo ya rais wa Angola inafanyika baada ya nchi hiyo kutangaza mwezi Disemba mwaka uliopita kwamba itajitoa kutoka kwenye kundi la nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani OPEC na itaingia kwenye makubaliano ya ushirikiano na China. China inaazimia kuisaidia Angola kurekebisha uchumi wake. Takwimu za Benki ya Dunia zinaonyesha taifa hilo la Afrika linadaiwa na China kiasi cha chini ya dola bilioni 21. Makampuni ya China yamewekeza karibu dola bilioni 12 nchini Angola tangu nchi hiyo ilipojiunga na mpango wa China wa ujenzi wa miundombinu ya barabara na reli duniani mnamo mwaka 2014. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW.